Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tunaadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, sherehe ambayo kanisa imeweka tuadhimishe kwa ajili ya kuibuka upendo mkubwa wa Mungu kwa wanadamu, vile alivyotuokoa kwa upendo wake, na hata tulipomkosea na hata tulipoenda kinyume na Mungu wetu, ameendelea kutupenda mpaka sasa. Wakosefu, wakorofi, bado Mungu anatupenda. Huyu moyo wa pekee. Tunamshukuru Mungu anayetuvumilia, anayetuhifadhi katika moyo wake, hata kama tumechafuka, hata kama tuna hali ngumu, maadamu tunarudi na kukiri ukuu wake. Yesu alivutwa na upendo huo, akaja duniani, akachukua hali ya utumwa na hatimaye akatukomboa. Ndugu zangu, na sisi tujiulize, vipi hali ya mioyo yetu? Moyo wako ukoje? Una moyo wa namna gani? Unajaza nini moyoni mwako? Bwana, moyo walau kiasi cha upendo mdogo, bila shaka amani, upendo, bila shaka na kuvumiliana. Na hivi tujifunze kutoka kwa moyo wa Yesu. Upendo unaweza kupokea wengine hata kama wamekosea. Sisi tu wakosefu daima, ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha misa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Nasi